Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa channel hii ya Islaah Islamic Online TV. Kwa mara nyingine tena tunawatangazia wapenzi wa mihadhara, wapenzi wa kazi ya mihadhara, kazi ya da'wa. Mwaka huu katika mwezi huu unaokuja, mwezi wa 6, tutakuwa na mdahalo mkubwa sana nchini Kenya. Aidha inaweza ikawa Nairobi au Mombasa, popote, lakini mwenyeji wetu ambaye atakuwa ni mwinjilisti Francis Ndacha ndio atachagua wapi. Kwa hiyo tutakuwa na mdahalo mkubwa sana wa kimataifa baada ya kufanya vizuri Dr. Sulle, baada ya kufanya vizuri katika mdahalo uliofanyika katika nchi yetu ya Tanzania, katika maeneo ya viwanja vya Sabasaba ukumbini pale. Sasa kwa mara nyingine tena baada ya kufanya vizuri tunaenda tena kufanya vizuri katika ardhi ya Kenya. Mwinjilisti Ndacha atakuwa mwenyeji wetu, na lengo pia ni kuweza kuifundisha jamii iweze kujua Uislamu. Na leo tunaona watu wengi sana wanahamasika, wanapenda kazi ya mihadhara, na ndio maana mara ya kwanza nilitangaza kwamba Dr. Sulle anarudi kazini. Amerudi kazini kweli, na tunaenda kufanya kazi, ni timu nzima tunaelekea katika ardhi ya Kenya kwa ajili ya kufanya kazi nzuri ya dawa, kufikisha ujumbe. Na Ndacha ameshachagua mada, lakini katika mada aliyochagua na mada nyingine ambazo zitachaguliwa. Kwa hiyo tunawaasa wakazi wa Kenya mjiandae vizuri kwa ajili ya kuhudhuria katika mdahalo ambao utatangazwa kupitia mwenyeji wetu itakuwa ni maeneo gani. Sisi kama waalikwa tunaamini tu kwamba mdahalo utakuwa ni mkubwa sana, utakuwa ni mdahalo wa heshima, wa kielimu. Kwa hiyo tunaomba wapenzi wa ndugu zetu katika ardhi ya Kenya na maeneo mengine, kwa sababu kuna watu wengine pia wameahidi kutoka nchi mbalimbali kuja kuhudhuria, kama ilivyokuwa katika mdahalo uliofanyika Tanzania. Wametoka watu kutoka Burundi, Kongo, walifika katika ardhi yetu ya Tanzania. Kwa tunaamini pia wapo Watanzania wengi watatoka katika ardhi yetu ya Tanzania kuelekea katika mji huu ambao utatangazwa katika ardhi ya Kenya, na wengine watatoka katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo tunawatangazia ndugu zangu wapenzi wapenzi wa mihadhara, tunarudi kazini, tunaenda kufanya kazi ya kufikisha ujumbe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia, mwezi wa 6 huu unaokuja tutakuwa na mdahalo mkubwa sana. Hizi ni hatua za awali tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati hasana. Mwenyezi Mungu anasema waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikima na ujadiliana nao kwa mjadala uliokuwa mzuri kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa kibali Waislamu kufanya kazi ya dawa, kufanya kazi ya kuwalingania watu na kuwatoa katika kiza kinene cha ushirikina na ukafiri na kuwaleta katika mwangazo wenye nuru, yani nuru ya Uislamu. Na ukisoma pia katika kitabu cha Isaya 1:18, Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu hicho kwamba haya, njooni tusemezane, asema Bwana Mungu, japokuwa dhambi zenu zikiwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji, na zikiwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama sufu, hapo mpendapo kuyashika maagizo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaomba watazamaji wetu, tunawaalika wakazi wote katika nchi ya Kenya na nchi mbalimbali jirani, tunawakaribisha katika mdahalo mkubwa tutakaofanya katika ardhi ya Kenya. Mwenyeji wetu Francis Ndacha, yeye ataandaa ni sehemu gani tutakutana. Kwa hiyo tunawaomba wakazi wa Kenya mhudhurie kwa wingi, na ndio tunaenda, timu ya Dr. Sulle Seif Sulle inaenda kwa ajili ya kufanya kazi ya kumsilimisha Francis Ndacha. Kwa hiyo tunakuomba Ndacha jiandae kuwa mpiga adhana mzuri katika msikiti wowote hapo katika ardhi ya Kenya. Kwa hiyo tunawaasa watazamaji wetu kwamba ni hatua za mwanzo, tunawakaribisha muweze kuhudhuria mdahalo mkubwa wa kimataifa kama tulifanya vizuri katika mkutano wa kwanza katika viwanja vya Sabasaba hapa Tanzania. Ndacha aliweza kufundishwa vizuri na akaomba tena akafundishwe katika ardhi ya kwake ya Kenya huko. Kwa hiyo tunaenda kumsilimisha. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.